Nimetumia maji ya bamia dokta, lakini sijafanikiwa kubeba ujauzito, ila ute ninapata vizuri. Ukweli ni kwamba maji ya bamia yatakusaidia endapo changamoto yako huenda kwenye mfumo wa uzazi hauna changamoto ya infection ya muda mrefu, hasa ambayo ipo kwenye mirija ya uzazi au ipo kwenye zile kokwa za mayai au kwenye ule ukuta wa mji wa mimba. Lakini pia kama changamoto yako kubwa ni kushindwa kukomaa kwa mayai, kuna uwezekano ukajikuta umeshindwa kubeba ujauzito. Lakini pia changamoto kubwa ikiwa ni kwamba ile ovarian reserve au ile reserve ya mayai itaonekana kwamba ni ndogo, kuna uwezekano usifanikiwe kubeba ujauzito. Lakini pia huenda changamoto yako kubwa ni homoni zako zinapitia changamoto, hasa ile homoni ya maziwa inaonekana huenda inapitia changamoto za muda mrefu, kuna uwezekano usifanikiwe kubeba ujauzito, kwa sababu hii itasaidia kuzalisha ule ute kwa wingi, hasa kwenye ule kuta za uke, lakini pia ute huu ambao unazalishwa moja kwa moja kwenye ile shingo ya kizazi. Lakini kama itaonekana sasa imeshindwa kubeba ujauzito hata baada ya kutumia ile bamia, kuna matibabu ambayo tayari ameshawasaidia wanawake wengi sana, na wewe anaweza akakusaidia ndani ya siku 30 pekee na wewe ukaitwa mama. Lakini kama una swali, hebu weka kwenye comment ili niweze kujibu moja kwa moja kama ninavyoendelea kuwajibu wengi ambao wameuliza kupitia mafundisho haya.